Ewana, leo namleta kwenu Dolph Lundgren. Wengi wamezoea kumuita Adolf Hitler. Ewana, tupo na Bridge of Dragon. Hii ni moja kati ya picha ambazo zilibamba bamba kinoma. Hii picha imetoka mwaka 1999 na director aliyetengeneza hii movie anaita Isaac Florentine. Starring ni Dolph Lundgren. Alafu jambazi anaitwa Hiroyuki Tagawa kwa jina la kwenye movie ya anajiita General Taigai, ambapo wahusika wengine ambao ni wakubwa alikuwa ni Valerie Cho ambaye alikuwa anajulikana kama Princess Halo. Na movie hii bana inamhusu General Tagawa pamoja na binti ambaye anaitwa Princess Halo, ambapo binti General Tagawa alikuwa anahitaji aweze kumuoa mtoto wa mfalme Princess huyo wa Halo, mtoto wa Halo, Princess Halo. General alitaka muoe ili kusudi aweze kuwa na madaraka makubwa makubwa, kwa sababu akioa basi atakuwa amechukua jamii nzima ya upande ambao ulikuwa unamkataa unampinga. Lakini mwamba mmoja anajiita Randolph Lundgren anafika kitaa fulani, anakuta demu ananyanyaswa, alafu anafanya maajabu ya kumsaidia. Mwisho wa siku anaona sio vyema kama akitoa msaada kwa wananchi wote kumwokoa binti juu ya serikali ya kishenzi kutoka kwa mwamba anayejulikana kama General Tao. Huyu mwamba ni hatari. Na baadaye mwisho wa siku jina la movie The Bridge of Dragon inapatikana kwenye bridge yenyewe la Dragon, ambapo mwamba aliamua kujitosa, kujiachia ili kuokoa maisha ya binti, japokuwa jamaa jambazi yule alikwama na gari, lakini mwamba alimweza kumuokoa yule binti na akamtoa, afu General akafia mbali, akalipuka mbali mbali. Ya bwana, sina la ziada kwa leo. Ni Film Review, Gibson Paul nasema asante kwa kuweza kuwa na mimi.